Mwenyewe utawaza kujinyonga, usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kufa. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kutoroka. Usiwaze mwenyewe, utajiona hufai kuishi. Usiwaze mwenyewe, utawaza kujinyonga. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kufa. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kutoroka. Usiwaze mwenyewe, utajiona hufai kuishi. Usijilaze kitandani ili eti ufikiri vizuri. Hilo jambo liko juu ya uwezo wako, utazidi kuchanganyikiwa. Usivute bangi ili pengine ujiliwaze. Hilo jambo liko juu ya uwezo wako, utazidi kupoteza mwelekeo. Usilewe pombe ili pengine ujichanganye, hapo utafanya na vituko vingine na mambo ndipo yatazidi. Usimtembele ndugu yako, pengine akufariji, naye kajitwisha yake, taishia kuambukiza na huzuni. Usijifungie ndani, utamua maamuzi mabaya, ili hali watu hawakuoni. Ita Yesu, nisaidie. Ita Yesu, ili hali unapiga hatua, kimbilia kanisani, uko kati mwake madhabahuni, kaite Yesu, mwambie ninazama, mwambie siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi, nishike Baba. Ita, mwambie nishike, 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 nishike Baba, niwezeshe Baba, niongoze Bwana, niongoze, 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 niongoze. Yeye atakuwezesha Baba. Usiwaze
kujinyonga,
oh mama, usiwaze,
mwenyewe,
usiwaze, kijana, usiwaze,
mwenyewe,
binti, usiwaze, oh, usiwaze mwenyewe, usiwaze peke yako huwezi.
kutoroka, mwenyewe, Ufai.
Oh, usiwaze mwenyewe, usiwaze peke yako wewe,
Kujinyonga,
peke yako huwezi, peke yako huwezi, huwezi.
Ni heri kufa.
Hey, Daudi anasema utafuteni uso wa Mungu siku zote. Yesu.
Anasema ni mwaminifu kwa wanamlilia mchana na usiku. Anajua ni akiba siku ambazo hautatamani wewe kuwa wewe. Daudi anaongeza kukaza katika Zaburi 32 mstari wa 6, anasema basi kila mtu mtaua akome wakati unapopatikana, maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Na mimi nimethibitisha, ukiwa na uwezo wa kukunguta masaa ya kutosha kila siku, hata wakati wa tatizo, nguvu ya kuomba huwa inakuwemo, na maana ya kuomba huwa inakuwa dhahiri sana kwenye maisha yako. Lakini pengine wewe mwenzangu, elimu hiyo haikueleweka sawasawa, na wakati mambo yako vizuri ulikuwa ni mtu wa kulandalanda huku na kule. Sasa mambo yamefika shingoni, unajishitumu kwamba sifai kwa lolote. Mimi nakwambia tumaini lingaliko, ingawa utakuwa na changamoto kubwa wakati wa kuomba kwako, kwa sababu hukuwa na mazoezi ya kutosha kabla ya vita. Inawezekana hayo yamekukuta kwa sababu ya makosa yako, na ndio maana unahisi huo mzigo unastahili kubeba mwenyewe. Huenda umeona mzigo huo hakuna anayejitokeza kukusaidia, na pengine ndio maana umeona ubebe peke yako. Huenda umeonewa na uone mtu wa kukusaidia, na ndio maana unaona ubebe mzigo huo peke yako. Bado wanadamu hatuwezi, vyovyote tulivyo, kwa elimu yoyote, kwa akiba ya pesa yoyote, kwa uelewa wote, hatuwezi. Pamoja na makosa yako, pamoja na upweke wako, piga magoti, nenda Goligota, mwambie beba na mateso haya Bwana, mwambie beba na uonevu huu Bwana, mwambie beba na maumivu haya, mwambie beba, mwambie beba, mwambie beba, mwambie beba. Ninajua atabeba. Pengine tatizo ni mfumo wa makanisa ya sasa, ambayo hata ukienda kanisani utakuta pengine ni makwaya au mavikao yanaendelea.
Utaona ni heri
Na ndio maana unasema ningeenda kanisani lakini nitakuta kufuri.
Utaona ni heri kutoroka.
Basi kimbilia hata porini, kamwite Baba, mwambie nazama,
Utajiona hufai kuishi.
Mwambie Baba nazama. Usikate tamaa ya kuishi, bado kuna umuhimu mwingi wa wewe kuendelea kuishi. Kuna umuhimu mwingi, bado unahitajika, bado unaweza ukafanya jambo lenye maana kwenye ulimwengu. Na tatizo lako hilo wakawa ni wa Misri ambao hautawaona tena, lakini nenda Golgotha, nenda Kalvari. Peke yako hautaweza, usipoteze muda. Usikae humo ndani, usikae kwenye chumba hicho, wala usianze kuangalia television na picha za ajabu ama kuangalia mambo ya ovyo kwenye mitandao ili ujiliwaze. Utajichanganya zaidi, utajivuruga zaidi. Msaidizi ni mmoja tu awezaye kufanya.
Sasa hivyo naitwa ya Injili yataisha kukuchanganya tu. Nenda Goligota, nenda kaite, sema Yesu, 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 ita Yesu, Yesu tu, hata kama zinagoma, hata kama unashambuliwa kwamba wewe huwezi lolote, wewe hauwezi kusikilizwa, ita tu Yesu, hata kama unasikia mwili umechoka, hata kama unasikia maumivu, unasikia vichomi, unasikia kichwa kinauma, maumivu ndio yanazidi, ita tu Yesu, ita tu Yesu, ita tu Yesu, ita tu Yesu. Kama ulikuwa nyumbani, anza kupiga hatua, nenda mahali pa ibada, nenda kanisani huku ukiita Yesu. Watu wakisema kwa nini, sema Yesu nisaidie. Ita Yesu, ita Yesu, endelea kuita Yesu tu, endelea kuita Yesu tu. Oh.
Utajiona hufai kuishi, usiwaze mwenyewe, utawaza kujinyonga. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kufa. Usiwaze mwenyewe, utaona ni heri kutoroka. Usiwaze mwenyewe, utajiona